Rosemary Kamau mwenye umri wa miaka 55 amekuwa akivutiwa kwenye kilimo kwa miaka mingi na haswa kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Ni kilimo ambacho anakipenda sana licha kwamba kina changamoto chungu nzima. Tutaweza kukuelezea mengi kuhusiana na safari yake, imekuwaje, changamoto haswa zimekuwa ni zipi. Mimi ni Agnes Gakunga, karibu kwenye Kilimo Bora. Safari ya kilimo cha ng'ombe wa maziwa, tuelezee ilianzia lini?
Najua nilianza kama mwezi wa 2010, mwaka wa 2010, eh? Ndio nilienda Githunguri nikanunua few heifers nikawaleta huku because niliona climate condition ya Githunguri na huko haiko tofauti sana. Lakini wakati niliwafuga ilikuwa very challenging, manake soko ya maziwa hapa ilikuwa mbaya mbaya kabisa. Nilikuwa nafanya like 250 liters, nikawa frustrated kabisa kwa sababu ya hiyo soko, nikawauza hao ng'ombe.
Na hao ng'ombe uliouza lini?
Niliwauza like 2013, 2014.
Ukaanza kilimo hiki tangu mwaka 2010 hadi 2015, ukaona huwezi endelea, ukawauza mifugo wako.
Nikawauza.
Ukaweza kurejea nini lini tena?
Niliwauza ng'ombe, niliwauza 2013, 2014 nikamaliza kabisa. Alafu nilikuwa na ng'ombe wengi, maanake saa hizo nilikuwa na kama ng'ombe 20.
Na wakati huo ulikuwa na ng'ombe wangapi?
At any given time nilikuwa nakamua kama ng'ombe 10, ng'ombe 12.
Na ukaanza tena kurejelea kilimo hiki lini?
Nilianza 20 last year, that is 2018, beginning of the year.
Ni nini ambacho kulingana na zile shida ambazo ulikuwa umepitia hapo awali mpaka ukainua mikono juu ukasema hutaki, ni nini ambacho kilikufanya tena ukaona wacha nijaribu kwa mara ya pili?
Unajua nilienda horticulture, nikafanya horticulture which was also very challenging because of hakuna soko. Soko ikawa the big challenge na tena middlemen. So ndio nikaangalia nikaona sasa, because sasa niko on the ground, niliresign 2015 nikakuja hapa shambani. Sasa nikaona vile I'm on the ground, ng'ombe na tumepata dairy, maybe I can go back to farming.
On average ng'ombe mmoja, kwa sababu wewe wako unawanunua wakiwa na mimba na ambao wana sasa ndio watakuzalia kwa mara ya kwanza, unawanunua kama pesa ngapi hivi kwa mmoja?
150,000.
Na kabla akijifungua, kabla arudishe hizo pesa na pia na faida, inachukua muda kama upi?
Tuseme hata zaidi ya mwaka mmoja. Manake sasa unaona kama dume on average huyu ukimkamua utamkamua for about 7 months, eh? Akikupatia na mwezi ya kwanza hao, because hii ni first calving, hawana maziwa mengi sana, wananipatia between 20 and 25. Yeah. So 20 and 25 hata ukifanya hesabu yako na per liter tunauza 40 shillings. So wanachukua maybe a year or more. Xmas ako 7 months pregnant, eh? Niko na wale ndama wengine wawili, mmoja ako 7 months na huyo mwingine ako only 1 month old.
Ni wangapi walikuwa wamezaliwa wa kiume?
Walikuwa wamezaa watatu, watatu walikuwa kiume.
Wa kiume. Haya majina ili ujue kwamba huyu utamuita Xmas, mwingine Diana. Majina.
Okay, mostly kama au unaona nimeita Rombo, hii ni kuna area hapa inaitwa Rombo. Lakini kama hawa Xmas hawa na wao Diana nimewanunua Githunguri wakiwa na hizi tags. Niwalinunua kama huyo alikuja akiwa about 2 months pregnant. Huyo Diana pia nilimnunua akiwa na about 4 months.
Haswa ni nini ambacho kilikuwa kinachangia soko mbaya ya maziwa?
Unajua kwa sababu hapa watu ni small scale farmers, hakukuwa na dairy. So ile maziwa yote unakamua labda unapeleka kwa hao, unauzia hao wakulima wengine ambao ni watu wa vibarua, unaona? Ama unapeleka kwa mahoteli. Na kwa hoteli unajua kawaida unapelekea nini mteja maziwa for a whole month. Ikifika mwisho wa mwezi hataki kukulipa maziwa yote, anakulipa nusu nusu. Again nilikuwa bado nimeandikwa. So nilikuwa Nairobi, nilikuwa nakuja kwa farm after a fortnight.
Unajua sasa when you are not on the ground haikuangi rahisi kumanage.
Na wakati huo ni nani alikuwa anawatunza mifugo?
Nilikuwa na wafanyikazi and then my mother-in-law was still alive although she was elderly, lakini alikuwa na tunaweza mimi nikikuja after a fortnight na kuna sasa wafanyikazi.
Ulikuwa unatoa lita za maziwa zaidi ya 200 kila siku.
Ndio.
Na katika biashara yoyote, tuseme kwa mfano katika kilimo, kuna ule utafiti ambao mkulima anafaa kufanya kujua kwamba nikipata maziwa nitayauza wapi. Labda ulikuwa umefanya utafiti kama huo?
Unajua nilikuwa naona kweli hapa hakuna maziwa ya kutosha, na nikafikiria hata kwanza because tuko karibu na boda, hata naweza uza maziwa huko, lakini haikuwa rahisi. Hiyo tu ilikuwa maneno ya watu. Wakati nileta hao ng'ombe ndio nilikaja kudiscover the truth, soko haikuweko. Na ikiweko kulipa watu hawalipi, maanake unapelekea mtu maziwa for 30 days, ukienda kudai a different story, unalipa nusu nusu. Naona na ng'ombe wanahitaji kukula, wanahitaji kuangaliwa. Sasa ikawa very challenging.
Na kwa hivi sasa unaona venye mumepata kiwanda kinawapelekaje?
Si kibaya, ingawa bado tuko wachanga sana na kiwanda hakijaweza kuwa kinachukua maziwa yetu yote, na kikichukua soko bado sio nzuri sana, manake hatuna mashini za kufanya value addition. Kama kungekuwa na hiyo hatungekuwa na any challenge. But still for now kuna few challenges here and there.
Kando na soko, ni changamoto gani zingine ambazo mnapitia kama wakulima wa ng'ombe wa maziwa?
Ile challenge kubwa tena ni feeds. Chakula haiko ya standard ya ile inatakikana. Tunaona hakuna chakula nzuri kabisa ile iko sokoni. And then again kuna shida ingine tena ya veterinary services. Hatuna qualified veterinaries on the ground. Wale tuko na wao ni wale sijui wameenda technical colleges or what have you. So madaktari wale experienced kabisa hatuna. Another challenge also pia kuko na hii maneno ya mbegu ya AI. Unaenda unapewa mbegu, unaambiwa ni sexed, unalipa up to 10,000. Ukigojea ng'ombe azae, anazaa ndume.
Na venye kuna hiyo shida ya madaktari wa mifugo, sasa mnafanyaje? Kwa sababu mahali mliko kwa sasa na Nairobi ni mbali. Mnatoa wapi madaktari wakati mnataka?
Tuko tu na wale tuko nao on the ground, hata kama they are not experienced, ndio hao hao tu tunatumia. So tunapata nini services duni kabisa.
Kuna kitengo katika Wizara ya Kilimo ambacho huwa kinashughulikia haya masuala hata ya ndume wa kisasa AI. Labda mshaijaribu kutafuta huduma kutoka kwao ili ng'ombe wenyu wakipewa hiyo mbegu waweze mkuwa na uhakika kwamba wataweza kuwazaa ndama wa kike.
Kama saizi tuko na dairy, na huko kwa dairy siku hizi tumeanza kuchukua, tunaenda kununua tunanunua mbegu. Saizi tunaambiwa wale tuko nao, although this is the first bunch, tunaambiwa ni nzuri, hawajazaa, kwa hivyo hatuwezi sema kwa uhakika ni wazuri. Tunagojea.
Masaa ya kukamua ni saa ngapi?
Tunakamwanga kutoka saa 8:30 ya asubuhi, saa 8:30 asubuhi, saa 7 na saa 12 jioni.
Imefika mahali labda imefika wakati huo wa kukamua na huna mtu wa kukamua na ni asubuhi na mapema.
Hey, inakuwa ni challenge. It's a real, real challenge. Lakini kutoka niwe na hao ng'ombe, I think hata this man is only, he is new, hajakaa hapa sana. Ule mwingine nilikuwa naye alikuwa ni mlevi, na unajua hii kazi ya kunini ni mbaya. Unaamka asubuhi 3 kutafuta mtu hakuna. So labda uende ukatafute, niko na shamba ingine pale kwa lami pale juu. Niko na mfanyikazi hapo. Saa ingine kukiwa huyu hayuko naenda kuchukua huyo wa huko.
Wa vijana ambao wanataka kufanya kazi, kupata mfanyikazi mzuri ni ngumu. Kwako hali imekuwaje?
Hata hiyo hiyo tu ni iko hivyo kila pahali. Hata huku tuko na hiyo shida. Unapata wale wako, unajua hii ni kazi ya kujitolea. Hata kama umeandika mtu, hii ni kazi lazima mtu ajitolee. Unakuta wengi hawataki. Kwanza saizi unajua kuna zile vibarua, watu wanaona afadhali hata niende hiyo kibarua, hata kama nalipwa 250, hiyo inaisha hivyo.
Na labda kulingana na Ujuzi wako ama ufahamu wako na yale ambayo umeweza kujionea, mbona vijana wengi hawataki kujihusisha na kilimo?
Siku hizi nimeona kama wameanza kuadapt, wameanza kukubali, eh? Because hata unajua these white collar jobs hazipatikani, na wakipata whole graduate analipwa 30,000. Akijaribu na vile cost of living iko juu, anaona afadhali ajaribu kitu ingine. Na wengi pia hawana mashamba, naona? Hiyo tena ni changamoto ingine, ukosefu wa mashamba. Kijana angependa kulima lakini shamba hamna.
Hamna.
Lakini naona siku hizi wanatoka wanakuja all the way Seneti, Kimana, wanalease mashamba huko.
Ukilinganisha wakati ule ambao uliweza kustaafu mwaka wa 2015 na hadi sasa, unaona kilimo kinakupelekaje katika miaka yako ya uzeeni?
Naona kama serikali inaweza ingilia kati, itusaidie kama kwa hiyo veterinary services, ituangalilie kwa upande wa chakula, manake saizi hata chakula kiko na bei kabisa, imepanda sasa. Hata ukifanya comparison kile unapata na kile unatumia hailingani kabisa kabisa. Sasa lazima serikali iingilie kati na itusaidie kama wakulima.
Kuna watu wengi ambao wanasoma kwenye mitandao wanaona kwamba mtu anaweza endeleza kilimo akiwa bado Nairobi ama akiwa ofisini, anawaajiri wafanyikazi wanabaki shambani peke yao. Wewe kulingana na kile ambacho umeweza kukishuhudia, unaweza washauri nini kwa wale watu ambao wanapanga kuendeleza kilimo wakiwa ofisini wakifikiria ni jambo rahisi?
Haikuangi rahisi, haikuangi. Mi pangu mwenyewe vile kutokana na experience yangu, sidhani naweza advise mtu unless uwe na mtu una trust ako on the ground.
Kando na kilimo cha ng'ombe, ni kilimo kingine kipi ambacho unajihusisha nacho?
Nalima avocado, nalima, of course nilikuwa nalima mahindi na maharagwe, lakini siku hizi silimi. Ile mahindi yangu naotesha siku hizi yote naifyeka naiweka silage ya ng'ombe.
Ni nini ambacho huwa kinakupa mvuto zaidi kwenye kilimo?
Nafikiri niko na passion hiyo kupenda, kutoka manake wazazi wangu na my grandparents walikuwa wakulima, so napendelea hiyo.
Siku hizi lugha ya mtaa wengi wanasema kwamba ukulima sio ushamba. Bila shaka tumeweza kujionea jinsi wakulima wanavyoendelea kupata vuno nono ama faida ambayo inawawezesha kufanya mambo makubwa kupitia kilimo hiki. Kimekuwa ni kisa cha Rosemary Kamau, ameweza kutuelezea manufaa ya kilimo hiki na anasema kamwe hataweza kukata tamaa licha ya changamoto ambazo zimekuwepo. La muhimu zaidi, mtazamaji, ni kuweza kujua changamoto hizi utaweza kukabiliana nazo vipi ili uweze kupata faida kupitia kilimo chako. Mimi ni Agnes Gakunga na hiki kimekuwa ni Kilimo Bora. Hadi wakati ujao.